Maudhui ya kuanzisha shamba hili naweza nikasema ni matatu. Kwanza ni kuzalisha mbegu za malisho na kuzisambaza kwa wafugaji. Kama unavyofahamu, changamoto kubwa inayokabili sekta ya mifugo nchini ni uhaba wa malisho. Dhumuni la pili, ndugu mwandishi, ni kutumika kwa mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi wa wakala, lakini pia kwa wafugaji wenyewe. Wafugaji kama nilivyosema, watatakiwa wazalishe mbegu, wazalishe malisho, lakini sasa uwepo wa hili shamba utafanya kuwepo na urahisi wa sisi kama wakala kutoa mafunzo kwa wafugaji. Kwa hiyo hili litakuwa kama shamba darasa, kuwapatia mafunzo ya namna gani ya kuzalisha malisho, namna gani ya kuvuna mbegu, namna gani ya kuandaa sasa mikate ya malisho, namna gani ya kuandaa hizo mbegu baada ya kuzivuna. Na kwa hiyo shamba hili litatumika kama shamba darasa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wananchi wa vijiji vya Igamba na Mbozi, kwani wameshiriki vizuri sana tangu hatua za mwanzo, hatua za uandaji shamba, hatua za kulima shamba, hatua za upandaji mbegu za malisho, hatua za palizi, uwekaji mbolea na sasa uvunaji. Na tunatarajia wao ndio watakuwa wanufaika wa kwanza kabisa kama wafugaji watakaouziwa mbegu, lakini kama wananchi ambao wanatoa nguvu kazi zao na kujipatia kipato kidogo. Lakini mwisho wa siku tunaamini kwamba wao na wafugaji wengine nchini watatumia fursa sasa ya mafunzo na uzoefu waliopata hapa kwenda kuzalisha zaidi malisho. Kama nilivyosema pale mwanzo, kusudio la kwanza ni kuzalisha mbegu kwa ajili ya kusambazia wafugaji na kutatua tatizo la upatikanaji wa malisho nchini.
Na washauri wanafunzi na wahitimu wenzangu wa kozi ya Animal Health and Production kwamba tunajivunia hasa kupitia fursa kama hii hapa mbele yetu ambayo tumeweza na nimesubutu kwa namna ya kuchangia kuanzia upandaji na mpaka saizi tunavuna mbegu, na vile vile tukishamaliza tunaingia katika kuvuna nyasi yenyewe ambayo ni kwa ajili ya malisho ya wanyama wetu. Kwa wafugaji tunawafundisha ulimaji ama uzalishaji wa haya malisho kwa ajili ya ufugaji wa tija kwa kisasa na tija kwa ajili ya kipato cha familia.
Jambo la kwanza kabisa, unapofika shambani, unaangalia mbegu zako zilivyosimama kwenye kikonyo. Kikonyo kinaonyesha unjano. Ukiona kikonyo kinaanza kuonyesha unjano, halafu na jani lake la kwanza na la pili yanainama kwa chini. Hiyo ni dalili moja kwamba mbegu zimekomaa. Lakini isitoshe, unaangalia pia kwa kujaribia kwenye kidole gumba, unakunja kikonyo kwenye kidole gumba alafu nakivuta, kikionyesha maji yanabaki kwenye kidole, maji ya kijani, hiyo mbegu bado haijakomaa. Lakini ukivuta ukikuta hakuna maji ya kijani, basi unajua mbegu zimekomaa.
Tunategemea kwamba ingeonekana nafasi zaidi na sisi tuje tuwe walimu au tuwe wahamasishaji sehemu nyingine na mahala pengine watakapohitaji.